Hayupo.
Hayupo nchini.
Hayupo. Kibu hayupo, na mimi hapa nina visa yake ambayo imekuwa issued tarehe 24 mwezi wa 7.
Mm. Mm. Ndio, ambayo ni leo hii.
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Tarehe 24. Ni leo, leo ni tarehe ngapi?
Ni leo.
Leo
Leo, yani kwamba usiku huu labda ndo kapindua.
tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu.
Eh. Mm.
Mzee wangu, hii ni ya leo hii.
Mm. Ni leo hiyo. Na unaona sasa ilikuwa ya moto hiyo.
Na inakuwa na inaisha muda wake tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu.
Mm. Ameenda nchi gani?
Huyu bwana ana visa ya Schengen ambayo hii
Mm.
imegongwa kuelekea Norway.
Mm.
Na Schengen maana yake ana muda wa siku 90.
Mm.
Yaani maximum ni siku 90.
Na inakuwa ni ya muda mchache. Mm.
Isipokuwa sasa inategemea kaenda kufanya hicho kitu alichokifuata huko kwa muda gani.
Mm. Kwa muda gani?
Kama kweli kaenda kufanya trial, hakuna trial inayozidi siku 90.
Mm. Ndio.
Maana yake kama atafanikiwa
Mm.
kupenya kwenye trial yake aliyoenda kufanya kama ambavyo sababu zinaelezwa, Kibu akisajiliwa kule,
Ndio. Mm. Mm.
nafikiri kuna uwezekano mkubwa anaweza akaamua kuilipa Simba pesa yao, hela ambayo amepewa.
Mm. Hela ambayo amepewa ile 300. Mm.
Inawezekana ndio mtego ambao Kibu ameutengeneza.
Mm.
Akienda kule akipenya, achukue kibunda kile, alipe Simba, kingine abaki nacho, maisha ya soka yaendelee.
Mm. Mm. Kwa hiyo kumbe alivyokuwa USA alirudi.
Kwa sababu akienda kule Norway, akipenya, akibaki kule, kwa bahati mbaya sana, hapa kuna vitu viwili.
Mm. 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 Ndio.
It's either tunaweza tukampoteza Kibu mwenyewe,
Ndio. Kwenye soka kwa ujumla wake ama
no, yani tukampoteza kwa maana ya timu yetu ya taifa, au tukampata
Kwa nini? Kwa nini timu ya taifa? Kwa nini umeweka hivyo?
Kibu. Ukiasilia sio Mtanzania by birth, uraia wake sio wa kuzaliwa.
Ndio. Mm.
Kibu uraia wake baada ya kupewa nafasi, na sisi watu wote tunakumbuka wakati amekuja akitokea Mbeya City kuingia Simba, akawa apewa uraia wa kuitumikia nchi yetu kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio, ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Sisi nchi yetu hairuhusu uraia pacha.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba Kibu atakapokwenda Norway kuna mambo mawili. Kama akimalizana na Simba kila kitu akakubaliana, it's either Kibu arudi kucheza Tanzania, aendelee kucheza kama mchezaji wa Kitanzania, au atachukua uraia wa taifa jingine akarudi kwenye utaifa wake wa Kongo akacheza Norway.
Mm. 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 Na kuna mataifa yanaruhusu uraia pacha, kwa hiyo akarudi kwenye yes.
Yes, kwa hiyo anaweza akatafuta uraia sehemu ambako kuna tu wanaruhusu uraia pacha.
Mm. Mm.
Kwa mfano kuna Wakongo.
Mm.